Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupewa nafasi. Suala la Lupa linafanana na wilaya yetu ya Njombe. Mheshimiwa Spika, tuna matatizo makubwa katika wilaya ya Njombe juu ya mawasiliano, hususani kata ya Kifanya, kata ya Kitandililo, kata ya Ikuna, Igongolo na kata ya hapana, kata ya Lupembe kule nani kule Ikondo. Nilizungumza kipindi fulani hapa Mheshimiwa Spika kwamba mawasiliano ni tatizo katika wilaya ya Njombe na baadhi ya maeneo watu wamekuwa wakipanda juu ya miti, na nilisema wakati fulani baadhi ya watu wamedondoka, wameumia kwa kukosa mawasiliano, na nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya jambo hili. Ni lini sasa katika wilaya ya Njombe hususan maeneo ambayo hayana mawasiliano tutapata mawasiliano?
Nashukuru kwa kuniwakilisha kule kwetu, mpaka leo huwezi kupata simu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deo Sanga, mbunge wa Njombe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nakubali kabisa kwamba maeneo mengi katika nchi yetu kwa miaka mingi yamekuwa na matatizo ya mawasiliano, na katika kipindi cha miaka 3 iliyopita serikali imeongeza kasi kubwa ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanafikiwa na mawasiliano, na ahadi yetu ni ile ile kwa kutumia mfuko na kampuni hii mpya ya Viettel kuhakikisha kwamba tunapeleka mawasiliano kote. Kwa hiyo napenda kumwahidi Mheshimiwa Sanga na kumpa taarifa na kukupa taarifa Mheshimiwa Spika kwamba binafsi nitafanya ziara katika wilaya ya Njombe katika mwezi wa 4 nikija na wataalamu wote wanaohusika na jambo hili pamoja na makampuni ya simu ili kupita kote ambapo tumewapa kazi ya kupeleka mawasiliano na kuwahakikishia wananchi kwamba mawasiliano yanakuja na kuyahimiza makampuni haya yafanye haraka kabla ya mwezi Julai mwaka huu.